Maisha yana vita, hayana uhakika. Sema ukipata pesa ndo basi ushamaliza. Muda unafika, mabest wanabadilika, that's okay, don't care, angalia mbele tutafika. Naelewa ni nini na kwa nini bado unahangaika. Vitu vya watu sumu, usije shawishika. Angalia mbele tutafika. Nkadondoka chini basi, maisha sio mepesi, kuna pesa bila kazi. Miko busy, wewe si umechoka na umesizi. Kuhusu mambo pesa waniulizi. Yeah, na hii time ndo pale watanitafuta. They call me Young Money, this is true, naweka nukta. Taasisi ya elimu inatafuta hivi tangu nianze shule ni nani aliyelikuta? No, hawasogei, this is presidential area. Basi tu wanashoboka na wonea. Too fast, too much, then I swear. Sipendi sana mambo swaga, me I don't care. Na washapambana kulifuta jina langu. Sijeshi sana lameshi kwa baba yangu. Metoka mbali sana na mziki kipaji changu. There was no way na kuna kuichukua nafasi yangu.
Naam, ni kijana mwenye kipaji cha kuimba mziki wa hip hop kutokea Arusha, anajulikana kama Shedpac. Ni mwanafunzi pia wa shule, lakini pia kulingana na kipaji kikubwa kilicho ndani yake, wazazi wake waliamua kumsapoti, kumlipia hela za kurekodi studio, lakini pia kurekodi video. Lakini Kiswahili TV leo tumefika nyumbani kwao tukiongea na wazazi wake sababu kubwa kilichowavutia mpaka kuamua kusapoti kipaji cha mtoto wao. Lakini pia tumeongea na Shedpac pia akitueleza mengi, hususa basi ni kwa mwaka 2025 mipango yake, amejipangaje pia kuendeleza game lake na kufika mbali zaidi. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV. Jina langu mimi naitwa Deco B. Jisikiaje kuona tena mwaka 2025? Tuanze na mama.
Tunamshukuru Mungu kuona mwaka mpya.
Okay. Kwa upande wa baba,
Namshukuru Mungu kwa kuona mwaka mpya. Nashukuru sana. Wengi walikuwa wanatasamia mwaka mpya kuuona lakini wakashindwa. Ni kweli kaka.
Moja ya kitu ambacho kimefanya Kiswahili TV tukafika hapa kwenu ni kijana yenu Shedpac. Sisi tunamtambua kwa jina la Shedpac. Ni kijana mwenye kipaji, anafanya mziki wa hip hop, lakini pia moja ya kitu kilichotugusa zaidi ni kutuambia kuwa wazazi ni miongoni mwa watu ambao wanashika namba moja kabisa katika kusapoti kipaji chake. Huu kijana mwanzo kabisa, kabla hamjatuambia sababu iliyopelekea nyie kuamua kusapoti kipaji chake, mligunduaje ana kipaji mpaka leo tumeweza kuja kukiona? Tuanze na baba.
Kwa kweli huyu mtoto wakati akiwa anasoma darasa la 4 alikuwa anaimba. Sasa wakati akiwa anaimba anajifungia ndani. Mama yake akamwambia unajifungiaje ndani badala ya kusoma? Mama yake akawa anamshika anamchapa. Mama yake akimpa kazi anaifanya haraka haraka, anajifungia ndani, anafanya muziki. Haya, tukaenda mwaka alipoingia darasa la 5. Hivyo hivyo muziki tena hivyo, akawa anachapa. Darasa la 6 mama yake akagundua kumbe huyu mtoto anaimba muziki. Akawa anaimba kabisa anaonekana. Sasa wakati huo mama yake akawa anamwambia, bwana, kama una vipindi vya kuimba, kama unataka kuimba, chagua kipindi chako kizuri cha kuimba, huo umeshasoma, umeshamaliza, umeshafanya kazi za nyumbani, ndio uimbe. Akawa anafanya hivyo. Alipofika darasa la 7, kuna rafiki yake mmoja alimfuta mkono, anaitwa Aji. Anafanya kazi TBC. Waji akawa anamhoji pale kwenye redio, akawa anahojiana na yeye akiwa na kaka yake. Walipohojiana, mtoto akarudi nyumbani hapo hapo akaanza kupata marafiki sasa wa kumsupport. Akaenda studio moja kule nani? Kule Rosemaker.
Noisemaker.
Akaenda Rosemaker pale, wakampokea vizuri. Pale akawa anafanya mazoezi pale. Akawa ametoa mziki pale wa kumwamini Mwenyezi Mungu. Akaurekodi pale, ule mziki ukatoka. Ulipotoka sasa tukaona kweli mtoto kweli ni ana kipaji cha mziki. Tukawa tunamsupport. Tulipomsupport tukamwacha hivyo hivyo, sasa ndio anaanza kutoa mziki zake. Tukafikia hapa sasa hivi ndio anazirekodi hizi miziki. Kama kuna mtu anaweza kumsupport, jamani amsupport tu, ndio mwisho wetu hapo sisi tulipofikia. Kama kuna mtu anamshika mkono, anaweza akamshika mkono, mlango uko wazi. Karibuni.
Pengine labda kwa mara ya kwanza kabisa pale ambapo mligundua anaanza kuimba, hamkuhisi labda upande wa masomo labda mbona kama kidogo masuala ya shule kidogo itakuwa changamoto?
Kwa kweli Pale mwanzoni tulikuwa tunaona ni changamoto kwa masomo ya shuleni, ndio maana mamake akawa anamshindilia kweli vimbo, akawa anamchapa anamchapa mpaka hapa mahali alipofika, na sasa hivi anaendelea vizuri na shule, namba yake ni vizuri, nashika division nzuri, sio mbaya.
Pia tuko na mama kama unavyomtazama, pia ni mama mzazi kabisa wa Shedpac. Mama, mwanao bana amebarikiwa kipaji cha kuimba mziki, lakini pia mwanzoni wewe kukielewa kabisa, lakini ulikuja kukielewa na mkaungana na baba mkaanza kumsapoti. Unaongeleaje kipaji chake?
Kwa kweli kipaji chake kiliniyumbisha sana. Mtoto alikuwa anapambana na kuimba, lakini bado nilikuwa bado sijamuelewa. Lakini kwa kweli sasa hivi huyu mtoto nimeshamuelewa, na nimemuelewa kwa sababu ya masomo yake. Masomo ndo yamenifanya nikamuelewa. Maana ungekuta amepita mbele ya masomo yake, ukuta masomo alifeli, si ningemuelewa. Lakini sasa hivi kwa masomo yake yuko vizuri na muziki yake yuko vizuri. Na anaweza asisome shuleni, asishike kitabu na anafaulu. Lakini kwenye muziki huwezi muondoa, kwenye daftari huwezi muondoa, masaa yote na muziki huwezi muondoa, hata umpigeje. Yaani ni mtoto ambaye amezaliwa namna tuseme tu na kipaji chake hivyo hivyo. Kwa sasa hivi ndo nimekuja kumjua akiwa na miaka 14. Nimepambana naye sana mtoto. Lakini matokeo yake alipokuja yamekuja vizuri. Maana simuoni mtoto akiwa anasoma, hasomagi. Lakini anafaulu sana. Masaa yote ni mziki, daftari ni mziki. Yaani ukimkuta ni mziki tu. Mimi sijai kumkuta mtoto akiwa na kitabu. Lakini shuleni anapita. Yuko vizuri sana shuleni.
Kwa upande wa walimu wanazungumziaje labda kipaji chake?
Yaani huyu mtoto alikuwa anasoma shule ya Murieti. Mandugu zake walisoma English medium. Ilifika sehemu nikasema huyu mtoto mbona ameingiwa sana na mambo ya mziki. Nikasema huyu mtoto ngoja nimtoe Edmundi, nani hapa Murieti nimpeleke Edmundi, kwa sababu anakuja kuungana na magrupu ambayo hayafai. Maana naona kama anaimba sana alafu anabadilika anakuwa kama mtoto sio mtoto tena. Basi ikabidi nimuhamishe shule aende Edmundi. Kwa hiyo Edmundi pale, hapa Edmundi yenyewe, hapa Murieti yenyewe walikuwa hataki mtoto atoke shuleni. Walimu walikuwa wanampenda sana kulingana na mambo yake vile anavyoonyesha onyesha. Kwa hiyo nilimtoa nikampeleka Edmundi, bado Edmundi bado wanakumbali mtoto sana kulingana na mambo yake vile anavyoonyesha. Yuko vizuri.
Natarajia kumuona wapi miaka ijayo, labda kwenye upande wa mziki, lakini pia upande wa masomo, kwa sababu wazazi wengi wanaamini, hawaamini katika vipaji, wanaamini tu inatakiwa nimpeleke mtoto shule asome, labda nimtafutie shule ya ufundi, lakini nyie mmeangalia na jicho la pili, mmeangalia pande zote mbili kuwa inatakiwa tumsapoti kwenye shuleni, lakini pia kwenye kipaji chake. Mngetamani labda siku moja afike level za wasanii gani, labda kwa upande wa mama ambao labda unawafahamu wewe?
Mimi ningependa tu afike kama wasanii wengine. Siwezi nikasema afike kama msanii fulani, hapana. Wote ni wasanii na wote ni watu wanayepata, wanaoimba, wanayepata riziki. Na yeye afike huko kona apate riziki yake.
Wale wazazi ambao pengine wakiona labda mtoto ana kipaji fulani hawamsapoti, wewe kama mzazi ambaye umeondoka katika fikra hizo na kuona kuwa kipaji cha mtoto inatakiwa kisapotiwe kulingana na maisha yanavyoenda, una lipi la kuambia wazazi wa design hiyo?
Mimi nawaambia wakiona mtoto ana vipaji, hebu waelekeze mtoto kwenye vipaji, maana unaweza umwache asome shule na asipate, ukuta umeshakifukia kile kipaji chake asipate tena kitu. Lakini ukiona mtoto mwenye kipaji chake, hebu jaribu kumvuta ule mtoto, kile kipaji chake ukiangalia kinafika wapi.
Asante sana. Huyu ni mama mzazi wa Shedpac, lakini pia mwanzoni ulimsikia baba, tuliongea naye kidogo. Baba, we pamoja na mama, familia kwa ujumla ni Watu ambao mnasimamia kipaji cha Shedpac mpaka sasa hivi ana management, ana watu wa kumsupport. Vipi labda ikitokea mwekezaji, kampuni labda music record label ambazo zinawasimamia wasanii zikataka kumsimamia Shedpac, utaratibu ukoje? Milango iko wazi au inabidi sasa wazazi wakae naye kwanza mpaka baadaye kabisa mtakapowahitaji ndio wapewe nafasi?
Mlango uko wazi. Kama itatokea kampuni naye mhitaji, mlango uko wazi.
Okay.
Ndio kaka.
Kwa upande labda ya mawasiliano sasa, kwa mtu ambaye angetaka labda kupiga simu kutaka kumsapoti, mawasiliano ni yapi?
Mawasiliano ya Shedpac yanayo ya kwangu naweza nikayataja. Ni 0756 310 826. Hiyo ni yangu.
Tuirudie tena.
0756 310 826. Hiyo ni ya kwangu hiyo.
Yeah. It's your boy Pac, you know right now. Na hope umesikia kitu ambacho wazazi wangu wamesikia bana. It's all about support. Mimi nahitaji support nini na kipaji naelewa, okay? Yeah, hivyo tu. Yeah, maisha yana vita, hayana uhakika. Sema ukipata pesa ndo basi ushamaliza.
Wazazi wameonekana wako kipaumbele sana kukusapoti. Unavyopata sapoti kama unajisikiaje?
Kiukweli najisikia vizuri. Unajua kitu cha kwanza yani ni mzazi akikusupport. Nimepambana sana hadi wazazi wamesupport, you know. Nimeweka yani nguvu nyingi hapo ni kuwaaminisha kwamba hip hop sio uhuni, ila hip hop ni utamaduni, unaelewa? Yeah, that's my name bro. Kiukweli nimepigwa sana, nisema tu shapita. Haina, inabidi ni stick sana kwenye mziki yani. Masomo mziki, masomo mziki hivyo. Yeah.
Moja ya kitu wazazi wanachosema ni wewe kufanya vizuri pia darasani, na hiyo pia imewashawishi kukusapoti katika mziki wako, lakini pia ukuoni ukiwa unasoma lakini unafanya vizuri. Uoga unatumia nini kufaulu darasani?
Wewe kama unaniuliza swali fulani hivi. Mimi napambana kivyangu na mimi hisia zangu. Siishi unavyotaka bana, naishi maisha yangu. Yeah, bwana mimi nasoma mwenyewe bana. Ila so ile kukaa niseme nionekane ni kama ni library, nakimbilia library kule nasoma kivyangu nini. Napambana nimalize shule niendelee na mambo yangu hivyo, yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa mwaka 2024 tuwakumbushe kidogo, ulitoa nyimbo zipi?
Kiukweli kwenye mwaka 2024 harakati zilikuwa ni ngumu, maana nilikuwa na mpango wa kutoa album. Album yani nilikuwa nataka nitoe album hivi, sema mambo yakazingua kidogo, si unajua mambo ya kifedha nayo ni ngumu sasa hivi. Yeah. Kwa hiyo ikazingua, inabidi tupange sasa na Brother DX iwe ni mwezi wa 4 hivi. Yeah, tuifanyie marekebisho machache nini. Yeah, tafute support. Yeah. Yes.
Kwa sasa una management?
Sina management team. Yeah, na manage mwenyewe, wazazi hivyo wanatia nguvu kidogo. Yes.
Kwa mtu ambaye ingependa labda kusapoti kipaji chako, kukumeneji, utaratibu ukoje labda?
Kikweli kuna mtu ambaye ananimanage nini, tutakuja tu tunaongea, tunakaa chini nini utakachofanya, si unaelewa tena, maana kuna watu wanakuja really wanatoa support, ila unaona kabisa huyu ana nia nzuri huyo. Yes, yeah. Iko hivyo.
Okay. Kipindi cha nyuma uliniambia kuwa una nyimbo umefanya na Fido Vato, na ile nyimbo sidhani kama haikutoka, sikuiona.
Yeah.
Tutarajie itakuwepo kwenye albamu yako inayokuja?
Yeah, itakuwepo kwenye album, maana si unaelewa tena brother nini ana maharakati huko Marekani, huko Germany, yeah. Kwa hiyo iko hivyo nini, akirudi nini tutafanya mipango ya video, chuma kitoke iko.
Okay.
Yes.
Tutarajie wasanii gani wengine watahusika kwenye albamu yako?
Kwa kweli sasa hivi kwa sababu tumepeleka album mbele nini, tunataka tuchambue zile nyimbo. Yani tusifanye iwe quality fulani, tufanye na wasanii ambao kidogo wanasikilizwa sikilizwa nini. So unajua sasa mimi ni underground nini, yeah, like that.
Wazazi wote ambao hawasapoti vipaji walivyonavyo watoto wao, wewe umepata bahati ya wazazi wako kukusapoti. Wazazi wa design hii unawaambiaje?
Kikweli mimi namshukuru Mungu nini support ninayo kwa wazazi wangu. Mimi ninachofikiri yani ni hao wenye vipaji wawaaminishe wazazi wao kwamba wanaweza nini, ya kwamba kitu fulani sio kwamba yani ni uhuni au ni kitu fulani, no. Yani unajiaminisha jamii na kuchukuliaje yani kitu unachokifanya yani. Yeah.
Waanze na mabadiliko darasani, uongo?
Sijajua, yani ni kivyovyote tu, mbali na shule kuna mambo mengine, hata kusaidia wazazi kitu fulani, kufanya kitu fulani, najiongeza ni kitu ambacho ni extra yani. Yes.
Okay, kila laheri, pia tunasubiria album.
Yeah, laheri tunasubiria album nini mwezi wa 4 hivi. Album itoke.
Mtu anakupataje pia akitaka kufollow kwenye social platform, lakini pia kwenda kustream nyimbo zako?
Bwana, mimi napatikana kwa Shedpac, Shedpac, Shed S H E D P A C. Shedpac yani, yeah, that's my name. All media, sema TikTok sipo official sana, Instagram yani ndio niko active na YouTube.